Hivi vitu tushazungumza sana. Alafu Bibi Cheka kuondoka kwangu 2006. Sasa piga hesabu 2006, 2016. Na 16? Sio na 16, 2009. Maana hata ya moto hawajaanzishwa. Hata ya moto hawajaanzishwa. Kwa hiyo sasa tukiwa tunaendelea vile vile tukoongea ongea tutakuwa ni vitu tofauti bwana. Tuwe wa kweli tu kwamba mimi nilikuwa nataka nimsaidie bibi, lakini kwa kupitia kipaji chake. Hata Robanda anasema kama kalijenga yeye basi sawa, Mungu ndio mjalia. Kwa sababu mimi sitaki kubishana bibi yangu, lakini mimi mwenyewe ninajua nini nimetengeneza, nimecheza party kwa yule bibi nilivyomsaidia tosha. Umeona? Lakini mengi sasa kuzungumza kwa sababu yule ni bibi yetu, ana umri mkubwa, na hii mnavyonihoji mnanikosea. Kwa sababu yule bibi hatutaki tumuongelee tena. Mungu amjalie afya yake, na kama Mungu alimuongoza atakapata wadau wamemfanyia hicho kibanda tena chingine. Lakini mimi na uhakika nakumbuka mimi nilifanya hivyo vitu unavyovisikia wewe, labda kwenye finishing kama kafanya mtu mwingine sawa, kwa sababu mimi sikuimalizia yote na sikumalizia yote. Lakini hata hivyo hivi kuna mtu anayeweza kuimba verse moja tu, lakini yale nilomfanyia hapo akaonekana madogo. Mwenyezi Mungu anasema tushukuru japokuwa kidogo. Lakini siamini kama bibi yeye anasema hivyo, ila waandishi wa habari ndio napekua pekua ili mradi wapate habari. Ile mnakosea, mnamvunja nguvu hata Fela mwenyewe. Lakini mtu aliimba verse moja kama mnakumbuka, ni wewe na mimi ni wewe, verse moja, verse ya pili temba, lakini kapata kile kibanda. Lakini mwisho wa siku mnaonekana kama vitu mnazidi kulazimisha kwamba nisimpende yule bibi, waandishi wa habari. Lakini wewe duniani kote mtu mwenye verse moja anapata banda, lakini yule alipata banda kupitia kwangu. Sisemagi tu.
Sawa sawa. Na.
Sio nyimbo nzima, verse moja. Na ile verse sikiliza vizuri, chini kuna mtu gani kapita pale. Alafu bibi kapita juu. Hii nia yetu yote kwamba kumtengeneza bibi naye aonekane binadamu, aonekane msanii, aonekane kitu fulani. Lakini angalia nyinyi, sikilizeni kama mna masikio vizuri. Hivi chini pale aliimba nani kwanza? Alafu bibi kapita juu. Ila tulikuwa tunamweka limradi hivyo, na vile vile kutengeneza ile kumblandi mara hivi mara hivi mara hivi. Na chengine kulikuwa na baraza fulani la dini. Lili ndio lilitukataza bibi asiwe anavaa jinsi kwenye majukwaa. Tena walinifuata mimi. Vitu vingine sisemi kwa sababu mimi sina sio msemaji. Lakini kwa imani nilifuatwa na watu wenye imani yao. Niliambiwa na mashehe kabisa. Maana wewe unanichokoza tu. Nimeambiwa na mashehe, unaonaje bibi wakati umri wake ule asishike masahafu? Nikamwambia jamani, bibi msaada wake kwangu mimi muhimu kuwa mwanamuziki. Sio nini? Sio kwamba mimi labda natoa hela mfukoni. Na vile tunavyombland blind walikuwa wanachukia wale mashehe kwamba unamuona kuvaa jeans, kuvaa ile nini jacket ndio kwa, lakini kama je, nyinyi wenyewe wengine kanawaambia wale watu walikuwa wanakuja kuniambia, je, mshawahi kwenda kumpikia hata kiroba cha unga? Umeona? Kwa hiyo napata changamoto kwa waandishi wa habari, napata changamoto kwa watu wenye imani. Sasa kumda mnaona basi ndio maana unaona wengine, je, tangu 2009 mpaka leo mameneja wengine hamna? Mbona kama kweli wao wanataka kumsupport, mbona wamsupport? Tena kuna vyombo vingine vina TV zimeshika kabisa Tanzania. Wanaenda wanamuungia bibi, wanamtia chaka tu bibi, wanamtia chaka tu bibi. Maneno maneno wanamtengeneza, imadi mimi nichukie, mimi siwezi kuchukia yule bibi yangu.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.